Mnaona, na ndio nasema swala la msingi ni swala la mikataba, na swala la msingi ni swala la msanii namna gani kama anataka kupiga hatua katika kazi yake, nidhamu na kuzingatia mahusiano ya kikazi kwa sababu ni kikundi, lakini kuheshimu uongozi, kuheshimu taratibu za kazi ndani, kwa sababu ndani ya kampuni au wasimamizi wao. Ni kweli watu wengine wanajisahau, wanakuwa na mikataba, lakini wanapoona kwamba wamepata majina wanajisahau, wanataka kutoka. Kutoka si tatizo, lakini unatokaje? Swala ni kuzingatia utaratibu, swala kuzingatia mikataba unaingia nayo, swala kuzingatia nidhamu ya kazi na heshima, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Mwaka huu BASATA mmeanza kwa misukosuko mingi, hasa huo kwamba msanii anaitwa BASATA alafu anasema siji. Wito wako kwa wasanii wengine ambao wakataa wito wale.
Mtu anayesema haji BASATA ni kujidanganya tu. Huyo aliyesema amekuja na amefuata taratibu zote. Na lakini kimsingi leo tulikuwa ndio maana tulikuwa tunawakumbusha wasanii wajibu wao na nafasi yao, muhimu wao katika jamii wao kama wasanii. Ni sawa na mzazi akuite alafu useme huendi, utakuja tu.
Okay, fine, sawa. Ambacho mwaka huu 2020 wasanii inabidi wazingatie ni kitu gani?
Wazingatie sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia masuala ya sanaa.
Msanii akiwa anatoka nje huwa anatoa taarifa nikitoka nje.
Hakuna namna msanii anaweza kwenda nje ya mipaka ya Tanzania bila kupata kama anaenda kufanya kazi ya sanaa bila kupata kibali. Nichukue nafasi hii ya kuwakumbusha tu, watazuiliwa pale airport. Kama ilivyo ada au ilivyo kawaida, hata sisi wafanyakazi wa serikali huwezi kwenda nje ya mipaka ya Tanzania bila kuaga. Hali kadhalika wasanii, na inatusaidia kuwa na takwimu wangapi wameenda wapi, wanaenda kufanya kazi ya sanaa. Ni swala la msingi sana, na swala la inapendeza na ni umuhimu wake kuwa na takwimu, na tunazo tangu tuanze hilo zoezi, lakini sio kwamba halikuwepo. Lilikuwepo tangu mwaka 1974 ambapo tulikuwa na mabaraza mawili, baraza la muziki na baraza la sanaa. Hili swala lilikuwepo tangu mwaka 74. Kwa sasa hivi tumelishikilia tu na umuhimu wake, na wasanii waweze kujua kwamba wanapoenda nje ya mipaka Tanzania tujue kweli wanaenda kufanya kazi za sanaa, na ndio maana tunawatambulisha hata wakati wa kupata visa. Hawezi kupata visa bila, anaposema kwamba anaenda kufanya kazi ya sanaa, hawezi kupata visa bila recommendation ya baraza.
Hili la mwisho, manake uliwahi pia kuposti clip ukisema unawashangaa wale ambao wanabeza baadhi ya wasanii ambao wanakwenda nje wanapokelewa vizuri. By the way, Diamond Platnumz yuko nje sasa hivi. Wito kwa Watanzania ambao kesho watakuja kubeza, bana, mapokezi yametengenezwa, show imepangwa na nini.
Katika hilo ni kwamba tu kwamba wasanii wanapotoka nje ya mipaka ya Tanzania wamebeba jina la Tanzania. Sio wasanii tu, mtu yote Tanzania anapokwenda nje ya mipaka ya Tanzania amebeba jina la Tanzania. Wanamichezo, wasanii. Sasa Watanzania kama tunajua umuhimu na misingi na tunajivunia kuwa Tanzania na utaifa wetu, ndio swala la msingi. Baraza la Sanaa Taifa linasema kwamba msanii anapokuwa nje ya Tanzania katika fani zote, wapo wachongaji wanaenda, wapo wachoraji wanaenda, wapo katika fani ya muziki, katika vikundi. Sasa hivi hata tunazungumza kuna kikundi kiko India, kuna hata katika fani ya mchezo timu ya taifa inapoenda huko, basi tushikamane. Miss Tanzania anapoenda huko, kama tunatakiwa kumsupport kwa kupiga kura, tufanye hivyo, inakuwa ni sifa ya Watanzania wote, na ndio maana tunakumbusha mara kwa mara wanapopata fursa ya kutembelea nchi kadhaa wasisite kwenda kutembelea, kutambulisha balozi za Tanzania nchini mahali wanapoenda.
Poa amekuja cha kuambia ambao hawajaja kuwasili BASATA pamoja kutambulisha kampuni zao, kutambulisha sanaa zao na nini.
Kwamba tu wale ambao wanaanzisha kampuni mbalimbali waweze kufika baraza kwa upande wa sanaa, kwa sababu hakuna namna ya kufanya kazi bila kuwa na usajili au bila kuzingatia sheria na kanuni zinazosimamia masuala ya sanaa kwa Tanzania.
Sawa, umegusia swala la maadili na tunafahamu wasanii wetu pia miongoni mwao wamekuwa wakifuata maadili.
Ya swala labda umezungumzia swala la kiki, kwamba kuna wasanii wanajidanganya kwamba Ili waweze kusikika zaidi au kupata popularity zaidi ni watumie kiki. Niseme tu kwamba wanaweza wakajikuta katika hilo hilo la kujidanganya kwamba anachokifanya ni kiki, lakini ajue anaweza akavunja sheria zingine za nchi ambacho ni kitu kibaya sana, na sheria inaweza kuchukua mkondo wake. Kwa kuna sheria ya makosa mitandaoni. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna uhuru unaovuka mipaka. Hakuna uhuru unaovuka mipaka. Wazingatie.
Asante sana.
Haya.
You are watching DSJ TV, the College Television.